E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi, bado yuko na Zari the Boss Lady. Kama ambavyo tunafahamu kawaida ya Mange Kimambi kabisa kwamba yeye ukimpa neno moja tu basi yeye anashusha gazeti kubwa kwelikweli. So hapa nimetoka kuletea story ambapo Mange Kimambi ameweza kumchana kweli kweli Zari the Boss Lady baada tu ya Zari kumwambia kuwa Mange Kimambi ni mgonjwa ambaye anasumbuka na maradhi ya depression, lakini pia anahitaji maradhi ya ukosefu wa akili, so anahitaji maombi, anahitaji msaada haraka. Lakini Mange Kimambi ndo akaja akamwambia, bwana, mimi na wewe nani anahitaji maombi? Umefanya surgery lakini huna bwana wa maana, unalipa vitoto vidogo viweze kukukojoza na vitu vingi kadha wa kadha ambavyo Mange Kimambi bwana akaweza kuviongea vinavotia aibu, vinavomtia aibu Zari the Boss Lady. So hapa bwana Mange hakuridhika, bali amekuja tena na kushusha tena gazeti jingine kupitia akaunti yake Instagram kwa kuposti hapa vikatuni hivi, alafu nakuja na kusema kwamba imagine, imagine I say, mtu unajifanyia plastic surgery 100 lakini still wanaume wenye maokoto hawakutaki. Anasema imagine mtu unajifanyia mwenyewe surgery 100, plastic surgery, lakini still wanaume wenye maokoto hawakutaki. Only broke and aged boys, anasema kwamba ndio unawalipa ili wakupe ududu baada ya kuwalipa. So hapa manake ameposti hivi vijidudu, manake ni kwamba kama hiki kikatuni kingine kimefanya surgery ya mdomo, mwingine kalio na nini, mashavu na kila kitu. So anasema kwamba imagine umepata bahati ya kuzaliwa mwanamke, lakini umefika duniani eti wewe ndo unalipa kupata penzi instead ya kulipwa. Sema kwamba hivi jamani, uchafu gani huo? Haki kabisa. Kama wewe ni mwanamke na dakika hii unalea mwanaume ili akupe dudu. Anasema kwamba hebu weka simu yako chini, nenda kajitundike saa hii. Anasema maana wewe ni useless kabisa. Sema kwamba sasa si ungezaliwa tu mwanaume. Unaona bwana. Sasa anasema kwamba kama wewe ni mwanaume alafu unalipa pesa kama wewe ni mwanamke alafu unalipa pesa mwanaume ili akupe ududu, dakika hii weka simu chini, nenda kajitundike. Kwa sababu kwamba haki eti anasema kwamba mimi nifanye masajali yote hayo, nifanye masajali yote hayo kujibadilisha mwenyewe into a bag lakini mwisho wa siku unaishia kuanza kulipa watu ili wanipe ududu. Nimelia sana isee. Akaweka emoji ya kulia. Haki kiukweli ningejinyonga. Anasema kwamba ningejinyonga isee. Kivipi naweza nikafanya masajali nikaonekana kama bag na dark lips, lakini bado hakuna mwanaume yoyote ambaye yupo willing kunishika mwili wangu unless namlipa financially, kwamba namtake good care financially. Anasema kiukweli all ladies mliopata bahati ya kupendwa na kina mubaba wenye maokoto, rusha mikono juu, sema woyo. Anasema haki na nyie wenzetu wenye gundu mko mnalipa mapenzi alafu bado mnajiona mabeautiful, pita kushoto mkapate ushauri na saa. So huo ni ujumbe ambao kaweza kuandika Mange Kimambi kwenda kwa Zari the Boss Lady. Yakaja akasema Mange Kimambi self made woman. Yakaja akasema kifupi tukinao anajioa. Yakaja akasema pia kwamba kumekucha, we need a... Oh, okay. Yakaja akasema pia kwamba lakini sasa Mama Kenzo, sina wewe pia manyonyo yako ni feki au? Akasema ndio, nina manyonyo feki mazuri, ndio maana napata madudu yenye maokoto. Huruma ni kwa wale wenye mwili feki, head to toe.
lakini bado wanalipa for ududu. Anasema nimelia sana ise. Akaja akasema usilie mama yake Kenzo, utatukosesha umbea, stay confused. Anasema kwamba ile jam iko kwa app, futa kwanza machozi, ukatufungulia jam. Akaja akasema pia kwamba ila dada Mange bora wewe umelia, mimi mpaka nimeota fake fake, kwamba mpaka nimeota fake fake, sijui kwa nini huyo mtu sio salama. Unasema kwamba wengine hawahitaji maokoto maana wanayo tayari. Wewe bwana, yani ni kweli Mange Kimambi ndo umegeuka kubishana na mambo ya hovyo hivi. Anasema kwamba mtu uliyemtikisa jiwe, sijui maana gani huyo. Akaja akasema samahani jamani, naomba kuuliza kati ya Mange Kimambi na Zari nani kati yao mwenye pesa ndefu kuliko mwenzie? Akaja akasema Zari, mwingine akasema Mange, kwa sababu kwamba kila mtu anapambana na kile Mungu alichomjalia na kinamtosheleza kwa kila kitu. Sijaona utajiri wa Zari, atupishe bwana. Akaja akasema Mange, Mange ana pesa. Sasa kwa Mange bado anajitafuta, but Zari ana mambo ya ajabu na pesa zake. Akaja akasema kwanza anadharau wanawake wa Tanzania huyo Zari Boss Lady, anawaita pua, alafu bado nao eti wanamsupport. Huyu akaja akasema kwamba mazuzu hao, kwa sababu kwamba yani huwa nawashangaa sana kwa kweli, sijui hata wanawezaje kumsupport mtu kutwa kucha anawaita mapiza mapua, lakini wao hao bado wamo tu wanamsupport. Huyu akaja akasema pia kwamba tulishakubaliana mademu ya mbamba ni pisi za matajiri na wazungu. Huyu akaja akasema kwamba wivu utawaua nyie, huyo ana njaa ya wababa tayari yupo na pesa. Kwamba huyo ana njaa ya wababa tayari yuko na pesa. Mwenzenu Zari Boss Lady anafanya mapenzi kama starehe, ndio maana hana njaa na wababa. Nyie mnafata wababa na kisha mnapeleka pesa za vijana kwa vijana ili msuguliwe vizuri. Anasema wivu utawaua.
From the top, we're gonna be two hearts running wild.